Yesu ndiye mwaminifu sana.
Asante kwa kututia moyo tena, asante kwa kutufariji Mungu wetu. Litukuzwe jina lako Mfalme, libarikiwe jina lako Mungu wetu. Hallelujah Jesus. We thank you God. We thank you Father. Pokea sifa Mungu wangu, pokea utukufu Mungu wangu mchana wa leo. Litukuzwe jina lako. Heshima na utukufu ni vya kwako. Sisi hatugusi hata chembe. Zikurudie wewe Mungu kwenye kiti chako cha rehema, zikurudie wewe Mungu kwenye kiti chako cha enzi. Hallelujah Jesus. Ni katika jina la Yesu. Shangilie Bwana Yesu kwa makofi na vigelegele. Weka mikono yako juu. Moja, mbili, tatu, mshangilie Bwana Yesu. Kwa makofi na vigelegele. Pongeza makofi makubwa na vigelegele. Haleluya. Unaweza ukakaa kwenye kiti chako. Nataka nikuelezee mwezi huu nini kinatokea katika maisha yako. Nini Mungu anachokwenda kufanya kwenye maisha yetu mwezi huu wa tano. Wangapi wako tayari kupokea hicho? Pigia Bwana Yesu kelele za shangwe, haleluya. Samahani, sitasema kichwa cha habari, ila nitaenda tu hivi, nitaenda tu hivi, alafu kuna kitu Mungu atakupa. Bwana Yesu asifiwe. Andika tu kama unaandika tarehe, usisahau jina la mhubiri. Unaweza ukakosea ukaandika Matias mwimbaji. Matias ameimba hajahubiri. Soma ile Mwanzo 17 ule mstari wa pili.
Nami nitakuzidisha sana sana.
Nami nitakuzidisha sana sana. Mpigie Yesu kelele za shangwe, haleluya. Naomba usome mstari wa 6. Luka kasome mstari wa 6.
Nitakufanya uwe na uzao mwingi sana.
Nitakufanya uwe na uzao mwingi sana.
Nami nitakufanya kuwa mataifa.
Nami nitakufanya kuwa mataifa.
Na wafalme watatoka kwako.
Na wafalme watatoka kwako. Makofi na vigelegele tena kwa Bwana Yesu. Msomaji wangu kimbia, nenda Mwanzo sura ya kwanza, rudi nyuma kidogo, sura ya kwanza.
Mungu akasema,
Mungu akasema,
maji na yawe kwa wingi na kitu kiendacho chenye uhai.
Anasema maji yawe kwa wingi na kitu kiendacho kwa uhai.
Na ndege waruke juu ya nchi katika anga la mbingu.
Katika anga la mbingu. Endelea.
Mungu akaumba nyangumi wakubwa.
Mungu akaumba nyangumi wakubwa.
Na kila kiumbe chenye uhai kiendacho.
Na kila kiumbe chenye uhai kiendacho.
Ambavyo maji yalijawa navyo kwa wingi kwa jinsi ya zao.
Ndio.
Na kila ndege arukaye.
Ndio.
Kwa jinsi yake. Mungu akaona ya kuwa ni vyema.
Mungu akaona ya kuwa ni vyema.
Mungu akavibarikia.
Mungu akavibarikia.
Akasema, zaeni, mkaongezeke, mkayajaze maji ya baharini,
Akasema, zaeni, mkaongezeke, mkayajaze maji ya baharini,
ndege na wazidi katika nchi.
Ndege na wazidi katika nchi.
Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya tano.
Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya tano. Pigie Bwana Yesu kelele za shangwe, haleluya. Ya namba 5. Ndio maana nimeanzia huko nikamwambia Mungu akamwambia Ibrahim nitakuongeza. Na huu ni mwezi wa 5. Na hii ni tarehe 1 ya mwezi wa 5. Waandishi wa Biblia, wataalamu wa Biblia wanasema namba 5 imeandikwa mara 318 katika Biblia. Namba 5 ni namba iliyoandikwa mara 318 katika Biblia. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma hapo tuliposoma Mwanzo 1 kuanzia 20 mpaka 23, ikawa hivi, akaongeza, akaongeza, akasema kikaongezeke kile, kikaongezeke kile, kikaongezeke kile. So ndani ya namba 5 kuna maajabu. Ndani ya namba 5 kuna jambo limejificha ambalo hapo mbele nitakufunulia limejificha nini. Jambo gani limejificha kwa namba 5? Utakuwa ni mwezi wa maongezeko kwenye biashara. Utakuwa ni mwezi wa maongezeko kwenye kilimo chako. Utakuwa ni mwezi Itaongezeka, mali itaongezeka, kila utakachogusa kitaongezeka, maombi yataongezeka, kufunga kutaongezeka, kiroho kitaongezeka. Kama unaamini hayo, mpigie Bwana Yesu makofi na vigelegele. Haleluya. Namba 5 ni namba ya maongezeko. Umeelewa? Namba 5 ni namba ya maongezeko. Biblia inasema ikawa asubuhi, ikawa jioni. Ikawa jioni, ikawa asubuhi. Siku ya 5. Kwa hiyo maajabu ya namba hii ni kwamba namba 5 ni namba ya maongezeko. Mwezi wa 5 kwa kanisa letu ndani ya mwaka wa raha utakuwa ni mwezi wa kuongezeka. Utakuwa ni mwezi wa kuongezeka. Kuongezeka kwenye biashara, kuongezeka kwenye kazi, kuongezeka kokote unakoweka mikono yako kufanya katika jina la Yesu Kristo.